Stori nyingine kubwa leo tuko na Kayumba.
Kayumba bwana amezaa na dada mmoja hivi mzazi mwenzake, lakini kibaya sasa Kayumba hataki tena tujue kama ana mtoto. Sasa sijui ana mahusiano na yule dada wa Bongo Movie hivi, mambo yanaendaje?
Okay, Kayumba ni mtu ambaye ni msiri sana kwenye maisha yake. Umeshaelewa?
Okay.
Hivi karibuni alikuwa karibu sana na Irene Uwoya na akashindwa kulitumia lile kiki la Irene Uwoya kutoka kimziki na kujiongezea umaarufu.
Kutoa ngoma eh.
Umeona bana, labda kuna kitu kinakuja, we don't know.
Inawezekana Irene amempiga beats, naomba usiseme.
Mwingine mwa issue zingine ambazo labda angeweza kuzitumia kuonekana ni mtu ambaye ni tofauti na wasanii wengine ni kuweka wazi kwamba ana mtoto na atutajie jina la huyo mtoto, pia atutajie jina la baby mama.
Yeah, man.
Umeona bana, baby mama wake.
Hey, yeah.
Lakini amekuwa msiri sana hata tulipojaribu kumuuliza tena kwenye E-News hivi karibuni juu ya hiyo issue.
Bwana Kayumba au kama bwana yuko busy mpaka anatelekeza hata na mtoto pia. Hizi taarifa zikoje? Ni za kweli au ziko vipi?
Da. Siwezi kuzungumza hivyo vitu.
Unaweza kuzungumza nini?
Yaani swali unauliza siwezi kukujibu wala siwezi kukuambia chochote.
Mpaka unanikazia macho. Ni kweli umetelekeza mtoto?
Siwezi kukujibu chochote due.
Kwani wewe una mtoto?
Yaani siwezi kukujibu chochote.
Unamaanisha nini?
Siwezi kukujibu chochote.
Tunataka tujue tu, una mtoto wa kiume au kike?
Sikujibu chochote bro, siwezi kukujibu chochote. Sina cha kukujibu. Mimi hata sielewi, sijui.
Uelewi nini?
Sina cha kukujibu.
Tuambie kama huna mtoto, tuambie bana, mimi sina mtoto, tukuache.
Siwezi kukujibu hilo swali. Tafuta maswali mengine.
Wanaosema labda umetelekeza mtoto ungependa kuambia nini?
Hala 5.
Bwana, ingia kwenye listi ya waliotelekeza watoto?
Hala 5.
Au ndo kina mama mjini wanatafuta kiki na wao sio wapate sehemu za kuzungumza. Wewe una mtoto wa kiume au kike?
Sijui.
Kitu gani ungependa tuzungumze hapa sasa hivi?
Chochote kitu unachojisikia.
Vipi kuhusu video yako mpya?
Fresh.
Umefanya na nani?
Amefanya director Sniper. Ya audio amefanya Mafia. Yeah.
Wategemea nini mashabiki zako baada ya kutoa wimbo huu, na ungependa wafanye nini kwenye huu wimbo?
Kikubwa nahitaji support yao sana kwa sababu ndo wao ambao wanahitaji sana support yao kunisupport, so bila wao siwezi kufika sehemu yote. Kwa nahitaji support yao sana, pia wategemee vitu vizuri sana na pia wategemee R5.
Wanahitaji kukusupport pia hata kwenye masuala yako ya kifamilia. Mbona kama unataka kuwaficha hivi?
Ndio maana tumewaletea muziki, kwa maana vitu vingine wao wadili na muziki wangu. Kila mtu na matakwa yake, kila mtu anavyojiwekea katika maisha yake. Huwezi kumpangia mtu afanye hivi na huyu afanye hivi, na huwezi kumpangia. Kwa hiyo unamwacha mtu ambaye unamwacha na kitu ambacho anahitaji kufanya. Umeelewa due? Mfano kama mtu aje kufuatilia maisha yako sasa hivi, yani wewe uanze kujitanga, unajua kuna mtu ambaye amejiwekea hivyo, afu kuna mtu mwingine hana mambo. Kwa hiyo ukianza mambo unaonekana, hey, huyu vipi huyu? Unajua? Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho umeanzia ndio hicho uende nacho. Wananchi wakuzoee hivyo. Kuna watu wengine wanapenda mimi Kayumba jinsi nilivyo. Kwa hiyo nikija kuchange labda nianze kuwa na vitu tofauti ambavyo watu wamenizoea, kuna mashabiki fulani pia nitawapunguza. Ya, kwa hiyo ipo hivyo.
Hauhisi kama ndo watapungua zaidi wanaposikia labda wewe umemkimbia mtoto, hautaki mtoto kwa hata kumhudumia?
Bwana. Yaani hilo swali sitaki kuniuliza.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie? Naogopa nikikukabidhi moyo wangu naofia utanitesa mie. We mtoto wa mjini umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kani zawadi ya pigo.